Rick Media bana, tupo na Konde Boy by the way ametoka kupiga show bana. Konde ni aje?
Liki, what's popping on, bro?
Fresh, uko poa mzee?
Niambie.
Hongera sana kwa kupiga show nzuri.
Bless up, man.
By the way, Tandahimba imekuwa ni sehemu ambayo ni ngeni kupiga show hapa. Nimuuliza wenyeji hapa, nasema kwamba haijawahi kutokea msanii kuja kupiga show hapa. Hakukuwa na ugumu wote kwenye kuandaa show hii.
No, that's my hood, bro. That's my hood kama unavyojua. People that came out, show love.
Ulitegemea hili?
Of course. Of course.
So far tuliona mwaka jana ulikuwa ukipiga show kule mjini. Kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi ukaamua kupiga Tandahimba?
Just something different. Nimefanya Mtwara. Mtwara ni mkoani kwetu, lakini hii ni wilaya yangu. So I was born here. So lazima tusambaze upendo pia. Lakini pia Mtwara nimetoka kufanya mwezi wa 4 Harmonize na ilikuwa ni sold out. So nikaona tu at the moment basi tufanye Tandahimba pia, kwa sababu ni kama ulivyoona uwanja mkubwa, watu pia wana kiu, haijawahi kufanyika show ya hivi. Alafu mimi ni msanii, nimezaliwa Tandahimba, yani nitakuwa kama mbaguzi, yani nitakuwa kama mnyanyasaji, kama sehemu ambapo nimezaliwa sifanyi show, doesn't make sense. So nilikuwa na bookings nyingi, lakini nika cancel, nikasema no, hii tarehe acha nikafanye show nyumbani.
Umetangaza kwamba tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 utazindua redio ambayo inaitwa Tandahimba FM. Ningependa kufahamu hizi zilikuwa plani za muda mrefu za Harmonize au ni kitu ambacho kimekuja sehemu kwamba kwa sababu umekuja hapa Tandahimba na umegundua kwamba labda kuna upungufu wa kuwepo wa redio, wasanii wanakosa rotation kama hivyo?
Well, mimi ni Mtanzania, naliwakilisha taifa langu, lakini at the moment, at the same point nakuwa pia naangalia na nyumbani pia. So nimegundua kwa redio ni kitu muhimu kwa sababu sisi tuna matukio yetu, tuna habari zetu, tuna entertainment zetu. Kama ulivyoona kwenye stage kuna vijana wengi wanaimba, so tukiwa na media ikiwa na promote nyimbo za hapa, watapata nafasi huenda kufikia mainstream ya juu. So yeah, tuanzie hapa kwa sababu msanii aweze kufanya vizuri anatakiwa uit kwenu na upendo kwenu. Ukienda nje inakuwa ni rahisi. Kama ilivyo tuki Tanzania, ukiwa mkubwa Tanzania unakuwa mkubwa nje. Kwa ukiweza kuwa mkubwa Tandahimba ukaiti Mtwara, it means hata Dar es Salaam hapo kusumbua. So lazima tuandae mastaa kuanzia chini kabisa. So mtu akishakuwa hapa star anauzoea ule star, kwa hata kesho akishakuwa katika mainstream haimsumbui. So kuwe na hivyo, nimefikiria hivyo kuwa na radio, lakini pia sitoishia kwenye radio tu. Tutakuwa na vitu tofauti tofauti. Timu yangu management Konde Music Worldwide ndo wamefanya hilo swala, lakini pia tuna mpango wa kupeleka vifaa vingi sana ambavyo tumenunua vya kusaidia huduma za kijamii pale hospitali, lakini kutokana na muda helicopter ilichelewa kutua, pop up shop tutaifanya kesho pale mchana, so itakuwepo bado.
Swali langu la mwisho kwako, chochote ambacho unaweza kuwa promise wa Tanzania na wapenzi wa muziki wako kwa mwaka 2020, tumeshaingia sasa hivi, kipi kutoka kwa Konde Boy kitakuwa ni kipi?
Well, kikweli mimi nawashukuru watu. Mwaka 2019 ulikuwa na ups and downs nyingi sana. Nimeziface challenge ambazo sijawahi kuziface katika maisha yangu yote ya muziki. Nimeface mwaka 2019, so nawaheshimu sana, lakini Mwenyezi Mungu akanijalia kusurvive, akaniongezea baraka, sio kwa ujanja wangu, ni baraka za Mwenyezi Mungu na mapenzi ya watu zimefanya nimekuwa more strong, zimefanya imeongeza impact kubwa. So mimi nawashukuru watu wote walionipa moyo na walionivunja moyo. Nawashukuru sana kwa sababu bila watu kuvunja moyo hauwezi kwenda, bila watu kukusifia hauwezi kwenda. So nashukuru watu wote. 2019 kama nilivyoeleza mwanzo, kuna ups and downs nyingi, challenge, changamoto nyingi, lakini so far tumejitahidi kuzivuka kwa upendo wa Mwenyezi Mungu na as you can see the impact. So namshukuru sana. So 2020 it's gonna be a movie kwa sababu ni mwaka ambao yani ubongo umecalm, umerelax, budget is there, activity is there, ngoma ziko pale, so it's ngoma after ngoma. My point is niko na muziki wa Tanzania unafanikiwa, so I'm taking this to the world. That's why I work so hard, kwa sababu mimi ningekuwa nafanya tu for myself ningekuwa sasa hivi nishatosheka, kwa sababu mimi sio tajiri, lakini sina shida because I'm driving my own cars, I'm living in my houses, sio moja. Family, they're so proud. So ningekuwa lengo langu kama ni mimi tu nishamaliza, but kuna timu ya watu wengi sana nyuma, lakini pia kuna timu ya taifa zima. So mimi naamini kabisa the more ninavyozidi kufanya muziki na inspire vijana wengine pia ambao watu walikaribia kukata tamaa kuona kwamba kama Harmonize ameweza kusurvive au anafanya hivi, hata na mimi niamke nikimbie ndoto zangu. So unaponisupport mimi, unasupport vijana wengi Ambao wako mtaani huwezi kuona kwa macho, lakini trust me, ukinisupport mimi unaniongeza nguvu na kuinspire vijana wengi sana ambao wako mtaani. So mimi nawashukuru watu wote ambao wamefanya Harmonize, nashukuru wote ambao wamekuja katika show leo, nashukuru wote ambao wanasupport muziki wangu. So mimi nawaahidi tu 2020 more songs, more shows, more activities. Love.
Nashukuru sana.
2022 tuwe ligi kuu daraja la kwanza. Na tunaweza, tunaweza tuwezi. Tunaweza tuwezi. Alafu tuwape taarifa ziwafikie kwamba Tanzania mzima Tandahimba ndo itakuwa na mbunge wa kwanza kijana. Kama unaamini Tandahimba ndo itakuwa wilaya ya kwanza kuwa na mbunge kijana, mikono miwili juu, nataka nione hivi. Mikono miwili hivi. Twende kushoto. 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 Nikisema M unasema bunge. M. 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 Nikisema Konde, wewe unasema boy. Konde 7 doctor shit. Somebody say yeah. Say yeah. Sema Konde boy. Sema Konde boy. Hey, mwenzako I feel so good pindi nikikuona. Au mwendo nafanya kusudi na ulivoshona. Hey, eti unakwenda au narudi wakatakona. Nyuma kwa katuni za Masudi ulivyonona. Hey, hivi unapenda wavifua karoboti au wazee wa kununua mwaga noti? Everybody sing. Wote. Shepu Vera Sidika. Hey, Anita, macho kama unanita. Wo, sasa. 1, 2, 1. Everybody go. Show me. Hey. Show me. Show me. Show me. Show me. Show me. Hey, hey. Show me. Unavyo 7. Umenifinyanga kama dona. Tuimbe wote. Kama mpira Maradona. Tuimbe wote. Na wakisema na mawenge, wakiringisha peremende. Si chunga kipenzi majaribu, na wewe ndo dokta kunitibu. Everybody say oh, oh, oh. Everybody sing. Macho kama unanita. Hey, sasi. 1, 2, 3, 1. Hey, show me. Show me. Show me. Show me. Hey, show me. Show me. Show me. Show me. Show me. Show me. Wote sasa. Hey, wote sasa japo wewe. Whoa. Obakio, bakio, ba, bakio, bakio. Obakio, bakio, ba, bakio, bakio. Hey, I like your simple style. Na macho kama imeza kuku. And the dimples when you smile. Inama nipachike. Ila ficha mbali kitumbua. Wasijeweka michanga tena wakaanza kukusumbua. Hey, kesho ukawa danga. If you never see, you never sleep. I swear to God that body nice. Napenda nikuone kila siku. Asubuhi, mchana mpaka night. Hey, if you never see, you never sleep. I swear to God the body nice. 1, 2, 1, 2, 1. Hey!
Naona kama nguvu zimeisha. Munambe nani? Nani?